Bosco Jones Mwidani, katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Geita, yani GEREFA. Nimesimama hapa kuelezea hali ya maandalizi ya timu yetu bingwa wa mkoa wa Geita ambaye anakwenda kushiriki mashindano ya mabingwa wa mikoa kituo cha Mwanza, timu ya Bukombe Combine kutoka wilaya ya Bukombe. Kwa ujumla, hali ya maandalizi ya timu kiufundi ni maandalizi yamekwenda vizuri, wamekaa kempu zaidi ya mwezi mmoja sasa. Kwa taarifa ya walimu na benchi la ufundi, wametuhakikishia kwamba wachezaji wote 28 wanaosafiri na timu kuelekea Mwanza wapo timamu na wana ari ya kupambana. Na sisi kama chama tunaendelea kutoa usaidizi wetu katika masuala ya kiufundi na masuala mengine yote ya utaratibu na sheria na kanuni ambazo yanahusu ushiriki wa mashindano haya. Lakini timu yetu inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kiuchumi. Kusema ukweli, timu yetu haipo vizuri kwenye eneo la uchumi. Timu inapitia changamoto kubwa sana ambayo itawagharimu kukaa Mwanza na kushiriki katika mashindano. Mpaka sasa timu inatakiwa kuondoka saa 7 mchana, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza ni saa 6, timu bado haijaondoka. Tunashukuru mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, mkuu wa wilaya ya Bukombe, ametusaidia kuisafirisha timu hii kutoka Bukombe kwenda Mwanza. Lakini changamoto ilikuwa kubwa ni namna gani wataishi Mwanza katika eneo la malazi, eneo la chakula, maji na masuala mengine yote ya uendeshaji wa timu ikiwa kwenye mashindano. Kwa hiyo sisi kama chama tunatoa wito kwa wadau wote wa wilaya ya Bukombe, wadau wa mkoa wa Geita na watu wote wenye mapenzi mema na mpira wa miguu waweze kuisaidia timu hii. Tunatoa shime sasa kwa watu wote ambao wana mapenzi mema na mpira wa miguu watuchangie kwa chochote, mwenye katoni ya maji, mwenye unga, mwenye mchele, mwenye mafuta, aisaidie timu hii ili mradi iweze ikapambane katika mashindano haya na mwisho wa siku basi wakaondoke kuwa mabingwa na tuweze kupandisha timu kutoka kwenye ligi ya mkoa basi iende daraja la pili.